Na basi mtazamaji, hebu sasa tuangazie yaliyojiri katika upande wa biashara. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Wizara ya Fedha na Mkuu wa Sheria kuchunguza upya mfumo wa utendakazi wa jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Aidha, rais ameagiza kuchunguzwa upya kwa malalamishi kuhusu ushuru kwenye mahakama za juu sawia na kufunga ama kifungu cha sheria kuhusu taratibu za ushuru ili kuhakikisha mizozo yoyote juu ya ushuru inaharakishwa.
Shinikizo la ukusanyaji ushuru mnamo miezi ya hivi punde limesababisha halmashauri ya KRA kutumia njia zisizo za mahakama katika kukusanya ushuru, ikiwa ni pamoja na kuzuilia mali za watu bandarini na kutoa notisi za dharura kuhusika na kesi zilizo mbele ya jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Hatua kama hizo mara nyingi zimetajwa na Mahakama Kuu kuwa haramu.
I therefore direct that the National Treasury, together with the Attorney General's Office, to move to review the legal operational framework of the Tax Appeal Tribunal and the onward appeals to superior courts, as well as the provision of the Tax Procedures Act, so as to ensure that tax disputes are resolved in an even more efficient and expedited manner.
Hatua kama hizo mara nyingi zimetajwa na Mahakama Kuu kuwa haramu. Katika hatua inayokusudiwa kubainisha wazi majukumu na pia kulainisha shughuli za jopo la malalamishi juu ya ushuru, Rais Uhuru Kenyatta ameiagiza Wizara ya Fedha na pia mkuu wa sheria kuchunguza upya mfumo wa utendakazi wa jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Aidha, Rais Kenyatta ameagiza kuchunguzwa upya kwa malalamishi yote juu ya ushuru yanayoelekezwa kwa mahakama za juu sawia na kifungu cha sheria kuhusu taratibu za ushuru ili kuhakikisha mizozo yote juu ya ushuru inaharakishwa.
I also want to commend KRA on the launch of iWhistle, an online platform that enables the public to report on tax malpractices, including fraud, concealment, and unethical behavior by some KRA staff. This marks another milestone in the entrenching ethos of good governance as part of our social fabric and as part of the fight against corruption and tax evasion.
Hayo yanajiri wakati ambapo walipa ushuru wamevunjika moyo kufuatia hali ya kukosa kusuluhisha mizozo kwa haraka. Halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ilizindua mfumo wa kidijitali wa e-whistle ambao ni wa kutoa habari kisiri, huku ukilenga miongoni mwa mambo mengine kuwezesha umma kutoa habari kisiri juu ya uhalifu wowote wa ushuru.
There is a good reason for us to boost the utilization of this iWhistle system. And in this regard, today I direct that the National Treasury and the Kenya Revenue Authority amend the Informer Award Scheme to increase the reward amount from a current maximum of 2 million Kenya shillings to 5 million Kenya shillings. I also urge KRA and its partners in the multi-agency framework to maintain their vigilance against tax evasion schemes, particularly those designed and orchestrated by professional service providers and financial institutions.
Rais Kenyatta alisema ipo haja ya kukomesha visa vya watu kukwepa kulipa ushuru na pia uhalifu mwingine wa kiuchumi ambao unatatiza juhudi za kukusanya ushuru ambao unahitajika kwa maendeleo ya nchi.
Ladies and gentlemen, in addition, the progress made in fostering an alternative dispute resolution approach for tax disputes is also highly commendable. This has resulted in KRA experiencing a 20% growth in alternative dispute resolution in the last financial year, a sign that trust and facilitation is now at the center stage of dispute resolution in tax matters.
Mnamo kipindi kilichopita cha matumizi ya fedha za serikali, KRA iliorodhesha watu na kampuni 1309 na kufichua njama za kukwepa kulipa ushuru ambazo zingeigharimu nchi hii takriban shilingi bilioni 259 za ushuru. Pia katika kipindi hicho, KRA ilinasa bidhaa zilizoingizwa nchini kimagendo zenye thamani ya shilingi bilioni 1.2.